Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Kusini Mashariki ya Ziwa Victoria limehitimisha siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia na kuwatunuku vyeti mabinti 11 wenye ualbino waliohitimu mafunzo ya cherehani na ujasiriamali. Ni baada ya kanisa kuwaokoa kutoka katika mazingira magumu. Akizungumza katika ufungaji wa siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia, askofu wa dayosisi hiyo Dr. Emmanuel Makala amesema kuwa mradi wa kupinga ukatili wa kijinsia ni moja ya vipaumbele vya dayosisi na kanisa limejipanga kushirikiana na wadau mbalimbali ili kutoa elimu juu ya haki za binadamu na kukomesha kabisa vitendo hivyo ambavyo vimeripotiwa kwa wingi katika mkoa wa Shinyanga.
Na ukamwacha kumkomboa katika hali zingine kama elimu, kama afya na ukombozi wa fikra, kisaikolojia na kadhalika. Kwa hiyo tunafanya kazi katika nyanja hizi zote. Kanisa letu limeweka masuala ya kijinsia katika vipaumbele vyake vya mpango mkakati wa miaka 5 ulioanza mwaka 2020 mpaka utakapoishia 2024.
Na mimi nitasema mstari mwingine kutoka Biblia, Mithali 19:17. Neno la Mungu linasema hivi: amuhurumiaye masikini humkopesha Bwana, naye atamlipa kwa tendo lake jema. Unapofanya jambo lolote kwa ajili ya muhitaji, kimsingi unafanya kwa ajili ya Bwana. Umemkopa tu, maana yule muhitaji hata akurudishia wakati wowote hautapata, lakini Mungu atakupa wakati wake kwa tendo lako hilo jema. Kwa hiyo mimi niwaombe watu wote ambao tuko hapa tujitoe kuhakikisha kwanza tunapinga ukatili kwa nguvu zote.
Bwana Hamisi Balilusa, mwenyekiti wa kamati ya amani mkoa wa Shinyanga, amesema viongozi wa dini zote wana jukumu la kuzungumza ukweli juu ya jambo hilo la haki za binadamu kwa uimara zaidi, kwamba Mungu anakemea ukatili wa kijinsia na endapo watashindwa kupaza sauti, kwa hakika dunia itakosa mtetezi.
Ni kweli kama sisi viongozi wa kiroho ambao kila siku tunaamka na tunashinda na maandiko matukufu ya Mwenyezi Mungu, tusipokuwa imara kuzungumzia ukweli juu ya haki ya binadamu na kuzungumza uwazi Mungu anavyokemea unyanyasaji na ukatili wa kijinsia, dunia hii itakosa mtetezi.
Ukiangalia takwimu, wanaume inawezekana kama alivyosema shehe ni kwamba tunaungulia tu kimoyomoyo, haturipoti. Kwa hiyo hata matukio yake yaliyoripotiwa ni machache, 478 kwa 2857. Inaonekana kwamba wanaume wengi haturipoti, lakini yapo.
Mmoja wa waliotunukiwa vyeti, Mwajuma Mohamed, ameonyesha furaha yake juu ya msaada wa mafunzo waliopewa na kanisa.
Tumejifunza ujasiriamali, kwa kweli tunashukuru kanisa la KKKT limetupa ujuzi pamoja na ujasiriamali pamoja na mafunzo, na sisi pia tunaweza tukiwezeshwa.